Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehma na amani zimfikie mjumbe wa Mwenyezi Mungu, si mwingine ni nabii wetu mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Bado tupo katika masomo yetu, na somo letu la leo ni somo adhimu kabisa, somo la kinga, somo la kinga, kinga katika majumba yetu. Mara nyingi inatokea katika majumba yetu aidha kelele katika nyumba au usumbufu fulani katika nyumba, au juu ya bati kukawa na makelele au vitu vinarushwa rushwa kama mchanga au kama mchele au kama maji, au nyumba ina usumbufu wowote ule kutokana na mashaitani, kutokana na majini, kutokana na uchawi. Basi leo hii tunatoa somo ambalo litakuwa ni kinga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hayo majambo yasiweze kukupata na asiweze kutokea katika mji wako. Sasa cha kufanya ni nini? Kama nyumba ina masumbufu hayo, ina makelele yote yanayotokea katika nyumba, basi utasoma hivi ninavyokuelekeza, utasoma hivi ninavyokuelekeza. Utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu. Utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu. Ukishamaliza utaisoma ayatul kursiyu kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Utaisoma ayatul kursiyu nayo utaisoma mara tatu. Lakini utakaposoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma wala yauduhu. Ukifika wala yauduhu utairudia hapo, wala yauduhu, wala yauduhu, wala yauduhu, utairudia mara tatu, alafu utamaliza hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim, utaimalizia mpaka mwisho. Wala yauduhu hifdhuhuma, naumalizia mpaka mwisho. Kwa hiyo utaisoma mara tatu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini ukishamaliza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, utasoma ayatul kursiyu mara tatu. Lakini ukifika sehemu wala yauduhu utairudia mara tatu lile neno wala yauduhu, utamalizia mpaka mwisho. Afu utairudia tena ayatul kursiyu, utaisoma mpaka ukifika wala yauduhu utairudia mara tatu, afu utamaliza mpaka mwisho. Afu utamaliza ayatul kursiyu ya mwisho ya tatu, utaisoma mpaka utakapofika wala yauduhu hifidhuhuma, utamalizia, utasoma mara tatu, afu utaimalizia mpaka mwisho. Kisomo chako kitakuwa kimeishia hapo. Lakini kama utakuwa umesoma ukisoma kwenye maji, alafu yale maji ukamwaga mwaga katika ile nyumba, lakini yale maji ukamwaga mwaga katika nyumba na juu ya bati, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu majanga, madhila, makelele katika mji huo hayato kufika. Utaisoma, ukishaisoma kwenye maji alafu utamwaga mwaga katika mji ule, au kama utaisoma hivi hivi kavu kavu inafaa. Lakini vile vile kisomo cha mwisho unaweza ukaisoma huku umeshika mchanga wa sehemu ile au wa eneo lile, alafu ukishamaliza tayari ule mchanga unaumwaga mwaga katika mazingira ya mji wako ule, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hayatokufika makelele au hayatokufika mabaya au hayatokufika majambo yote ya kishetani au majambo ya kiuangaji, hayatokufika kwa idhini yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, hilo ni somo katika ulinzi wa majumba yetu, katika ulinzi wa miji yetu inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.